Alipoingia madarakani watu wengi walipata hofu. Kwanza ugafla wake, pili mwanamke, bado wakafikiri Tanzania itayumba. Lakini nataka niwaulize nyinyi ndugu zangu tulioko hapa, Tanzania imeyumba, inasonga mbele? Inasonga mbele. Maana nisiseme mimi mkasema namtetea bosi wangu. Nauliza, Tanzania inayumba au inasonga mbele? Inasonga mbele. Kwa hiyo niwaombe sana, tuzidi kumtia moyo mama huyu, tuzidi kumuunga mkono, na sisi sote tushiriki katika kukemea watu wanaombeza Mama Samia kwenye jambo hili la maendeleo. Si chama la maendeleo, halina chama, japo kwamba tuna vyama vingi vya siasa. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mama Samia hakuroja kuwa CCM. Mama Samia kuwa CCM ni tiba na faraja kwa Watanzania. Kwa lazima tumuunge mkono. Naona wakati mwingine watu wako majukwaani na wengine walitukimbia wakati nchi imepata matatizo, lakini leo wanarudi wanasimama majukwaani, wanataka tudanganye. Wanairinga, tusidanganyike. Bado tuko na Mungu, anaipenda Iringa, anaipenda Tanzania. Tukemee ujinga wowote unaotaka kutugawa. Tukemee upuuzi wowote unaotaka kumvunja moyo Mheshimiwa Rais. Mimi ninachojua kwa katiba ya nchi yetu, tukishamaliza uchaguzi tuna rais mmoja. Uongo kweli? Mambo mengine yatasubiri uchaguzi mwingine, si ndio? Sasa matusi na vijembe vinatoka wapi? Wamwache mama wa watu wafanye kazi. Kazi anayoifanya ni kubwa. Mimi nimekuwa kwenye hii idara mwaka wa 14, Mheshimiwa Diwani. Nimekuwa DC miaka 9. Nimekuwa RCU ni mwaka wangu wa 4. Sijawahi kuona fedha za maendeleo zinashuka kwenye halmashauri kama kipindi cha Mama Samia. Na mtu akitaka nimpe majibu nitampa majibu ya takwimu. Hospitali zinajengwa, zahanati zinajengwa, vituo vya afya vinajengwa, shule zinajengwa, elimu bila malipo inaendelea. Tena amevuka, ametoka sekondari ya olevo, tumeenda elevo sasa hivi mpaka vyuo vya ufundi. Nani kama Mama Samia? Mifereji ndio hiyo, tuna bilioni 55.6 hapa. Uongo kweli? Na leo sasa hivi watu wako site wanaangalia skimu yetu hii hapa iliyopata matatizo ili tuanze kuijenga tena. Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo ninasema haya sio kama mimi kwa sababu ni mwanamke. Ninasema haya kwa sababu naijua Tanzania. Kwa miaka hii 50 niliyoishi hapa najua tulipokuwa, tuliko na tunapokwenda. Tunataka nini wa Tanzania? Kwanza kuanza kutukanana mitandaoni humo sio utamaduni wetu. Sio mila na desturi zetu. Sasa hao wenzetu waliopata bahati wakachomoka wakaenda huko kwenda kuiga tamaduni za wengine tu wakatae hadharani. Sio utamaduni wetu. Dawa na fimbo ni kuwadharau hadharani na tuwakatae wanaotaka tugawane kwa mafungu wa Tanzania. Leo nimeambiwa hapa kuna makabila zaidi ya 10. Kupitia ngoma zote nimeona watu wanafurahi, wote wanacheza kwa pamoja. Huo ndio Tanzania wetu. Uongo kweli? Tanzania oye! Pawaga oye! Sisi tunasemana kupitia nyimbo, tunasemana kupitia majigambo, tunasemana kupitia mikutano, tena kwa lugha nyepesi iliyonyooka. Kwa hiyo nasema leo kwa uchungu kwa sababu nayaona. Wanamshambulia mama huko, wanatushambulia na sisi wengine kila siku Halima Dendego kwenye mitandao. Mimi naomba niwaambie tu salamu ziwafikie. Watasema sana, nitabaki kuwa mimi na nitaendelea kuwa mimi. Wala hawatapunguza kasi. Kasi ni ile ile, ilani lazima itekelezwe na ushindi wa Chama cha Mapinduzi ni lazima. CCM oye! Kama tunafanya kazi tunajiamini. Tuliahidi tutatekeleza. Sasa kama tumetekeleza tutakosa kura? Si hatuibi, tutapata tu. Kaka yangu Festo, nikushukuru kwenye mpira. Nimeona umejitoa kweli kweli na tutakuunga mkono mwakani mambo yawe makubwa kuliko haya ninayoyaona. Hongera sana, hongera sana. Lakini niwashukuru wale wote ambao tumechangia sana. Sasa nataka nimalizie kwa kusema yafuatayo. Kwanza nawashukuru kwa zawadi. Jamani, ni zawadi nyingi. Nawashukuru mno, na wale waliotoa Mwenyezi Mungu akawapunguzia, akawaongezee 7 mara 70. Mmenipa afya ya mwili, Nikaa naangalia hizi kilo zimezidi, sasa naelekea wapi Halima mimi? Lakini nawashukuru sana ndugu zangu.